Kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume. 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 Jina la Mola tukufu ndilo ninaloanzia, na swala kwa msharafu nyingi na mswalia. Muhammadi mtukufu khatamu wa manabia, hakuna tena nabia, utume ni mwisho kwake. Kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina Mtume. Kazaliwa Maka Mtume.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tukiwa katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye tarehe 23 za mwezi wa 10 mwaka 2025. Hapa tukiwa pamoja na kiongozi wa Al Huda na Al Huda TV Burundi, tukiwa tunamuona na mizigo akiwa anasafiri. Tunataka kujua mengi zaidi kutoka kwake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana kiongozi Hamza Mahane, mwanaharakati wa hapa kwetu nyumbani Burundi, vipi kuhusu safari hii? Mbona tunakuona na mizigo, unaelekea wapi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwanza, nikisaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Safari yangu mimi naelekea Umra, ambao nakwenda kutazama historia ya Uislamu, lakini ni wito nimeitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni ndoto ya kila Muislamu, ni ndoto ya kila mwanamume, ni ndoto ya kila binadamu ambaye anatamani pia kufika kuona Maka pamoja na Madina. Kwa safari yangu naelekea Umra.
Naam, kwenye mtandao wa kijamii haswa kwenye channel yako ya Al Huda TV Burundi, hizi siku mbili tatu, kuna kitu ambacho tumeona unakitengeneza cha historia ya kuijua dini yako, dini yetu. Vipi kuhusikana na hichi kitu ndio kinachokupeleka haswa zaidi, au kuna mengine yanayokupeleka tofauti na Umra?
Tofauti na Umra nimeachia vipindi ambavyo ilikuwa sema ujue mji mtukufu wa Maka. Nimeachia namba 1, namba 2 na leo hapa hii ni namba 3 ambao natamani sana waumini wa Kiislamu watazame namna watu wanavyokwenda Umra, mahujaji wanavyokwenda, wanapitaje, inakuwaje, yani zile processes zote za Muislamu ambaye aone utamu wa dini yetu ya Uislamu, aone nguvu ya namna maswahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokamilisha Uislamu wake.
Naam, tunazoea safari za kwenda Umra, kwenda kwenye maujaji haswa iko chini ya uongozi wa Sheikh Abdi John pamoja na Sheikh
Chama swala.
Jamal Saleh. Vipi wao ndio waliofanya utaratibu wao kusafiri au ni zingine njia?
Ukweli mimi niseme kwamba watu wema bado wapo duniani.
Naam.
Safari yangu ya kwenda Umra haijapita chini ya mikono yao au kwenye mipango yao.
Naam.
Ni mama yangu mmoja ambaye nilifanya kazi yake, nilipoifanya kazi mume wake alipokuja Burundi akaniambia nataka niende nione. Alifanya kisima kwa ajili ya ndugu zake waliotangulia kaburini. Alipokuwa amefika Burundi, mume wake akatamani kwenda kuona kile kisima. Kwa hiyo amevutiwa na ufanisi wa kazi zangu, na sio yeye peke yake, Waislamu wengi na imani wanaona kile ambacho ninachokifanya mimi katika nchi yetu hii ya Burundi. Mimi wakati mwingine najiona kwamba Burundi niko mtu wa kawaida, najiona niko mnyonge, lakini nje ya Burundi pengine wanaijua thamani yangu ya kile ambacho ninachokifanya. Mama akanambia nitakupa zawadi, nikaiwaza ni zawadi gani hiyo? Wallahi siku ameniambia kwamba ananipa zawadi ya kwenda Umra, gharama zote unazoziona, tiketi ya ndege, visa, kula, kuvaa yale mavazi, ihram, kila kitu unachokiona kiko chini ya gharama yake. Wallahi Mungu naye amlipe kila la kheri, na Waislamu wote wajifunze kupitia kwenye hili, kwa sababu hili tuliliona kwa maswahaba tu ndio walikuwa wanatoa magari yao, ngamia, Mtume anaenda kuutangaza Uislamu, lakini mtu kuwekeza pesa zake, mtu kuwekeza kwa Hamza, kwa hichi ninachokifanya kiko wazi na mtu anaona kile ambacho ninachokifanya. Kwa nguvu kubwa ni mama yangu huyu, na Mungu amlipe kila la kheri.
Naam. Kata kwanza juu tumpishe.
Twende.
Naam, kwa faida ya watazamaji wa Al Huda TV pamoja na Abdi John TV, sawa na taarifa tuliyoipata, na ndio maana tupo hapa katika uwanja wa ndege baada ya kusikia kwamba unasafiri. Watazamaji wanaokutazama, Unawaambia nini kwenye safari yako hii na hichi kitu ambacho ulichokianza kama season ya kujua mji wa Maka, namba 1, namba 2 mpaka kuendelea, wategemee kuendelea kupata hivi vipindi ama ni umra tu, baada ya hapo unakuja kuendelea na kipindi chako?
Wallahi Waislamu wategemee kuona mambo mengi makubwa, wategemee kwamba kuyaona makaburi ya maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wategemee kuona mji wa Madina, wategemee pia kuona matukio yote muhimu, kwa sababu mimi nakwenda kama mwandishi wa habari na sio mwandishi tu wa habari wa kawaida tu kama wa hivi, ni mwandishi wa habari katika nchi yetu hii ya Burundi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa mpaka hapa unaposikia safari yangu iko hapa tayari. Jana usiku nilikuwa na Sheikh Abdi John, tumeongea naye mambo mengi, na imani baraza la Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi COMIBU inafahamu kwamba huu ni kijana wao katika nchi ya Burundi, kwa sababu kazi ambayo mimi naifanya siifanyi kama Al-Huda, naifanya kwa ajili ya jamii nzima ya Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa Waislamu waliokuwa ndani, waliokuwa nje ya Burundi, kwanza waniombee dua pia, niende salama, nirudi salama, lakini wategemee kwamba kuonesha hamasa. Na kuna mtu anatamani na yeye kwenda Umra, anahitaji kujua sa gharama ni ngapi.
Naam. Naam.
Kuna mtu anatamani kwenda Maka, anataka kujua hija ni ngapi. Wategemee katika vipengele vyangu vya vipindi hivi, nitaachia mlolongo kwa yule anahitaji kwenda Umra.
Naam.
Kama Hamza ameenda Umra, weye tajiri unashindwaje? Lakini ukumbuke kwenda Umra ima kwenda Maka ni wito unaitwa na Mungu.
Naam.
Kuna watu ambao wana mali lakini hawalioni jambo hili.
Ni kweli.
Kwa hiyo niamini kwamba Waislamu waendelee kuniombea na waamini kwamba hii kazi ninayoifanya sio ya Hamza peke yake, na amini zidi tu kuwaomba wanisapoti, watoe muda wao, watoe dua zao, tufike salama kwa Mola wetu.
Na katika kumalizia kipindi chetu sawa na muda, na shekhe nimemziwia kwa sababu ya kufanya mahojiano kidogo, na nataka nimruhusu aweze kuondoka. Neno lako lipi ambalo unaliacha katika umma huu wa Kiislamu hasa hapa nyumbani na wale ambao wanaokufuatilia kwa muda huu?
Tupendane, tuwe na umoja, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimepita katika changamoto nyingi sana za kusemwa, nimepita katika changamoto nyingi sana hawezi, nimepita katika changamoto nyingi, huyu ni nani? Kwa hiyo katika kusemwa pia, katika kupigwa vita pia ni moja katika njia ya kujikuza. Kwa hiyo mimi ningewaomba vijana wenzangu ambao tunafanya nao kazi hasa kama nyinyi, mkisemwa ndio kupandishwa daraja.
Naam.
Hakuna nabii, hakuna mtu aliyepandishwa daraja pasina kusema, pasina kupigwa mawe.
Naam.
Kwa hiyo hili pia na nyinyi mjifunze. Mimi mitandao ishawahi kusema kwamba huyu ana lolote, huyu atafika mbali, huyu hajui kitu, huyu ana elimu, huyu atafanya. Lakini vyote hivi Mungu huwa hatizami. Mungu anatizama nia na ikhlasi uliyokuwa nayo.
Naam.
Una nia kuutumikia Uislamu, ukiwa na nia wallahi Mungu atakufikisha. Hii ningekuombeni na Waislamu popote walipo, tuitumikie dini yetu hasa katika nchi yetu hii ya Burundi, na Mungu atubarikie.
Naam, kama ulivyoweza kumsikia kiongozi Hamza Mahane, mwanaharakati wa dini ya hapa nyumbani Burundi, na sisi tukimtakia safari njema, Allah amtangulie kwenye safari yake, na yote ambayo mnayoyatarajia mtegemee kuyapata kwenye channel yake ya Al Huda TV Burundi, bila kukaa nyuma, bila kujisahau pia Abdi John TV na yenyewe iko hapa kwa niaba ya kuleteni matukio yote ambayo yatakayoendelea kujiri ya Kiislamu hapa Burundi.
Amin.
Salamu alaikum.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.